Habari zenu ndugu zangu, ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha. Na siku ya leo nataka niwape elimu wale ndugu zetu ambao wamehangaika kwa waganga na hawakupata mafanikio na hawakupata matokeo. Nataka niwaeleze ni kitu gani ambacho kinachowafanya mpaka wanahangaika kwa waganga na wanaaguliwa lakini hawapati matokeo. Mimi Dr. Imani Mandoto ni mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha, na nimegundua kwamba waganga wengi wanawaagua watu pasipo kwenda kutoa vingila vya hao watu uchawini. Jamani, wachawi wanapokuloga wanachukua kitu kinaitwa kingila. Kingila ni nini? Kingila ni sehemu uliokanyaga, mchanga wako ukichukuliwa hicho ni kingila. Kingila ni kitu ulichokula ukabakisha, kikichukuliwa hicho ni kingila. Kingila ni nguo yako, uzi wa nguo yako. Kwa mwanamke ni period ile ya kwako, ile wanaita nini, pedi ulioitumia kuweza kujistiri hedhi. Ukiitupa kienyeji hiyo ikichukuliwa ni kingila, unakwenda kufungwa uzazi. Nywele ulizonyolewa wamama saruni, jamani, wababa mnaponyolewa saruni, nywele zako ikiwezekana ondoka nazo, usiache pale. Ndio maana watu wenyewe wenye uelewa wa mambo haya huwa wanawaita vinyozi majumbani kwao. Wakishanyolewa nywele zinabakia pale. Wamama wanakwenda kunyolewa, wamama sasa hivi wanaenda mbali, wanakwenda kukatwa makucha kwenye masehemu yale. Zile kucha wenzao wanakwenda wanazitupa. Wanapozitupa wachawi wanaweza wakazichukua zile kucha kama vingila. Kwa hiyo ukichukuliwa kingila cha pedi yako ambayo umejistiria period wewe mwanamke, utafungwa kizazi, na maana utahangaika, utakuwa hauzai. Sasa ile pedi kama imechukuliwa imeenda kufungwa, mganga anapokuagua wewe, ile pedi bado ipo kule, na maana hata akupe dawa, wale wachawi wanaendelea kukitumia kile kingila kukuweza kukuloga wewe. Kwa hiyo kila siku utakuwa unaaguliwa, wenzako wanarudisha. Hata utolewe vitu wenzako watavirudisha, kwa sababu kingila chako wanacho kule uchawini. Kwa hiyo namna ya kukusaidia wewe uliochukuliwa kingila chako ni mganga lazima awe na nguvu za majini na mizimu, ambayo ni kama mimi Dr. Imani Mandoto. Atumwe jini ama itumwe nguvu ya mizimu kwenda kuchukua kile kingila na kiletwe pale ulipo ili kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo unakuta kuna mtu labda umechukuliwa mchanga wa pale kwenye biashara yake kama kingila cha kichawi. Wachawi wakaenda wakaifunga ile biashara kwa kuchukua kingila cha mchanga wa pale kwenye biashara yake. Ina maana huyu mtu wateja hawaji kwa sababu watu wamezoa mchanga wa pale, wanapokanyaga wateja wake, akakusanya kusanya mchanga pale, akaenda akaipeleka kwa mganga, ikaenda akapigwa kifungo pale. Huyu anawe kila siku anaweka mvuto, anavuta wateja bila kujua upo mchanga wa wateja wako pale wanapokanyaga umepelekwa kwa mganga ukaenda ukafungwa, ndio unayezuia wewe usipate wateja. Kwa hiyo ili apatikane mganga mwenye karama ya majini na mizimu, lazima atumwe jini kwenda kuchukua ule mchanga kule ulikofukiwa. Maana mara nyingi watu wanayefungwa mambo ya biashara zisiende vizuri, mara nyingi unachukuliwa mchanga wa pale kwenye biashara yao, ama unaweza ukachukuliwa mchanga wa yeye mtu mwenyewe anayomiliki hiyo biashara, na wanakwenda kufunga njia panda, jalalani, ama kwenye kaburi la mtu mzee, yani mtu aliyekufa akiwa kazeeka sana. Ukifungwa sehemu kama hizo, hutaona wateja, utaona biashara yako ni nzito, wewe mwenyewe utapata ugumu, yani unapata uvivu wa kufungua biashara. Kwa hiyo ukianza kuona una hali kama hiyo na unahangaika kwa waganga, wanakuambia umefungwa, na wakikufanyia mauganga yao ya kukufungua haufunguki, ukaenda kujua changamoto ni kingila kilichochukuliwa pale. Kwa hiyo ni lazima uje kwa Dr. Imani Mandoto ili tuwatume majini kwenda kuchukua vile vingila vilivyofukiwa, kama ni makaburini, kama ni njia panda, kama ni jalalani, vikafukuliwe na viletwe kwa mganga kuja kupigwa kafara ya kufungua, na ndio na wewe utafunguka. Lakini kuna watu wamelishwa vitu vya kichawi na kingila kilichotumika ni chakula walichobakisha. Unaona, chakula ulichobakisha kinaweza kikatumika ukaloga uchawi. Sisi Wazigua tunasema kuankizwa. Kuankizwa ni aina ya uchawi ambao unafanyiwa kwenye chakula ulichobakiza. Unakuta wewe kila siku tumbo linakusumbua, tumbo linajaa gesi, tumbo linaunguruma, unahangaika, tumbo linakuwa kama vile kuna vitu vinatembea tumboni. Na unaenda kwa waganga wanakuambia wewe una vitu umelishwa, wanakutapisha, wanakufanyia vitu vya mbali na mbali mbali, wanakupa madawa, lakini ukitoka pale ile hali iko vile vile. Ukiona hivyo, ukienda kujua uchawi wa kuankizwa umetumika na kingila, chakula ulichobakiza kimechukuliwa na kiko uchawini, kimewekwa, kimefungwa, na ndio maana unaanza kupata changamoto ya kupata shida ya tumbo, unaambiwa una vidonda vya tumbo, unaambiwa una kansa ya utumbo, lakini kumbe ni aina ya uchawi uliofanyiwa. Njoo kwa Dr. Imani Mandoto tupate kukusaidia kwa kwenda kutoa hivyo vyakula vilivyochukuliwa kama kingila kwenye sehemu za machawi ili tuweze kukusaidia. Kwa hiyo wakati wowote utakapokuwa unahangaika na haupati matokeo, elewa kwamba mganga uliomwendea ni mganga ambaye ameshindwa kupiga hii ramli ninayokuambia, ramli ya ndaguzi, ili kujua umefungwaje, umefungwa wapi na kingila gani kilichochukuliwa. Na huenda mganga kawa hana kalama pia, simlaumu kwa sababu sio waganga wote kwamba wana uwezo wa kuwatuma majini. Hapana, ni waganga maalum ambao wamekizi vilinge saba vya uganga kama mimi Dr. Imani Mandoto na wengineo. Kwa hiyo mimi nakushauri kama umeshahangaika kwa waganga wengi, njoo kwa Dr. Imani Mandoto ili tuweze kukusaidia. Mimi napatikana Tanga, karibuni Tanga, lakini kama uko nje ya nchi piga simu namba 0655942428 au kama uko mikoani namba ni hiyo hiyo 0763381885. Namba zangu ni mbili tu, na namba ya Tigo ambayo ni 0655942428 na namba ya Voda ambayo ni 0763381885. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.